Bwana mjiji aise. Kamanda ni aje?
Hela kameingia.
Eh bwana vipi?
Aise karibu bana.
Kwema Masawe?
Ah, tumekaa tangia asubuhi.
Habari ya siku ndugu yangu.
Yaani kama zadi nikikuona na sisi tupo hapa.
Aisee mpo? Aisee muda mrefu sijaonekana mwanangu. Vipi lakini?
Tupo kijiweni tumetulia.
Ah, nilikuwa Dodoma huko mwanangu, mambo mengi. Unajua tena haya mambo ya jamhuri haya.
Eh.
Ah, tumewekwa sana Dodoma huko mwanangu. Tuko Dodoma sana.
Niko na ndugu yangu Migebuka hapa nimetulia.
Eh, ah, Migebuka vipi ndugu yangu?
Eh bana, kama kawaida ndugu yangu.
Vipi ushaoa?
Ah, tayari ndugu yangu
Ah?
Ameshaoa na sasa hivi na mke yenyewe ni mjamzito.
nishamaliza kazi.
Azee.
Haki.
Uko freshi.
Ndio wanaume ndugu yangu.
Yaani ndoa ndoano.
Eh.
Kama kawaida.
Aisee hongera sana. Eh, sasa oya, soma mwanangu hivi chafu mwanangu.
Asante sana ndugu yangu.
Eh, aise.
Eh, mwanangu nataka yani nipige maji ndani na nje, yani ling'ae.
Eh, hiyo imeisha.
Umeelewa eh? Eh, sasa mkishamaliza uniletee pale Masai Pub pale.
Imeisha hiyo. Eh. Ah, pale Masai Pub nakuletea sasa hivi.
Eh. Sawa eh?
Dakika 0.
Haya.
Wewe Migebuka.
Ling'ae.
Wala usijali.
Jamani ling'ae.
Linang'ai Migebuka.
Na
Chukua maji pale.
Nimeacha vitu vyangu ndani sana, nimeacha begi hilo, sawa kila
hakuna shida ndugu yangu.
Haya.
kitu sana kuaminia mwanangu.
Haina shida.
Haya poa poa.
Ngoja nipandishe vioo. Migebuka, fanya haraka. Wewe Migebuka, fanya haraka bwana. Eh, mwagia, osha hiyo gari. Faster. Mwagia, mwagia, mwagia tuondoke.
Kahera kameingia hapa.
Eh, shilingi 8,000 sio mchezo.
Lazima tufanye kazi ndugu yangu.
Mwagia, mwagia nije kupiga kitambaa. Fanya haraka, fanya haraka.
Leta na kale kasabuni tajiri tayari huku.
Dakika 0 naleta. Wewe malizia hapo.
Leta tayari. Kahera kameliwa ndugu yangu.
Tairi hizo. Mwagia tairi hizo.
Sisi ni chapo chapo tu tunamaliza sasa hivi.
Dakika 0 tu. Zunguka na kule nyuma pia. Tairi ya nyuma hiyo, eh. Kila bosi ana mfanyakazi wake bwana.
Kweli kabisa.
Eh, zunguka tairi ya huko nyuma ya kule.
Kazi haka. Na mimi
Ing'ae chuma ing'ae.
leo nitanunua kachipusi ukinipa kale kahera tajiri. Leo nanunua kachipusi.
Tairi ya nyuma bado ile bana. Wewe unaishaje? Kaongeze maji, kaongeze maji. Kalete maji pale. Tairi ya nyuma bado ile.
Na mimi leo kachipusi tajiri.
Eh.
Ukinipa kale kahera.
Eh, ase dada, habari yako?
Salama, mambo.
Salama ise.
Samani, eti nilikuwa naulizia chama, ni mbali na hapa?
Eh. Eh, chama Kimwendo hii barabara ni kule mbele. Pale pale juu pale.
Ina maana maeneo hamna nini mdundo wa bodaboda?
Hakuna bajaji wala bodaboda hapa mamdogo.
Hey, kwa nini mkitaka kwenda chama mnafikaje?
Una shilingi 8,000 hapo nikupeleke fast.
Si unaosha usha maji.
Ah, hii wewe anasubiri tu, hebu subiri hapo. Nimepata mteja, subiri pale.
Sawa tajiri.
Eh. Nimepata mteja hapo. Kwa hiyo nikupeleke.
Twende basi kama unaenda mama, maana na haraka kweli.
Haya, wewe ngoja nipeleke nichukue hiyo 8,000 fast hapo.
Wahi wahi.
Haya. Pita kule. Umesikia?
Eh.
Nakuja hapo, ngoja nimpeleke nichukue hiyo 8,000.
Sawa, fanya haraka haraka.
Haya, Migebuka.
Nakusubiria.
Haya.
Eh.
Sasa vipi kuhusu hela yangu?
Twende pale kwa kuna meza. Sasa sina hela. Mpaka pale tu.
Eh.
Mbona sio mbali sana.
Ni shilingi 8,000 tu bana, hakuna eh.
Wewe vipi?
Vipi Masai?
Wewe ndio ulikuwa unakuja kwake?
Mnafahamiana? Baby anadai hela usafiri wa shida kweli.
Anakudai?
Nimechukua usafiri.
Umemtoa wapi?
Huku juu sio kunaitwaje? Juu huku kwenye mlima kule. Vipi?
Shilingi fulani anakudai.
Anadai fulani ameleta. Nimekosa pikipiki, unaona nilivyochafuka, nimetembea kweli.
Masai, gari yangu vipi? Umeshaosha?
Wewe rais ungesema bana kama unakuja huku bana.
Kwa nini?
Kwa nini nimeharibu mafuta sasa?
Sasa si umenileta jamani abiria au?
Ushaosha gari yangu?
Eh?
Gari yangu inaiko wapi? Ushaosha?
Nige basi 8,000 bana.
Baby, mpe fulani yake aondoke.
8,000 ya nini?
Si usafiri amenileta.
Kwani ulikuwa unakuja kwa huyu kumbe?
Umetumia usafiri gani?
Amekuja na gari pale nje.
Si gari yangu ile?
Yaani wewe kumbe wewe, yaani wewe ungesema unakuja. Huyu ndio mwenye gari bana. Mimi nimemleta bana.
Ile gari yangu sawa.
Nilipata kichwa.
Nimeacha pale linaoshwa.
He? Mimi kaniambia gari yake.
Nilipata kichwa nikaona kile na akili kwa nisiwe na akili.
Una akili mtoto? Una akili?
Naomba hiyo shilingi 8,000 ya mafuta bana.
8,000 ya nini?
8,000 ya mafuta
Sasa
Mafuta gani?
hayo ambayo nimeendesha hadi huku.
mafuta gari yako.
Gari yako, gari yangu.
Gari yako.
Gari yako ni ya kwako.
Eh? Sasa
Yaani wewe mwanamke ni nuksi kweli yani.
Masai, toka, toka, sitaki nikuone hapa. Toka.
Atupe funguo yetu.
Afungue huko kwenye gari pale.
Kwa hiyo nyinyi ndio tabia zenu sawa?
Tabia gani?
Eh, tukiacha nini magari yetu, sawa, akija watu mnachukua mnatumia tumia ovyo ovyo tu.
Wanatumia.
Eh?
Hakuna, ilikuwa imeingia tu hiyo riziki 8,000 nikaona nisiache.
Riziki gani?
Hiyo ya 8,000.
Kwa gari yangu mimi, kwa mke wangu mimi.
Wewe dada utakuja tena baadaye. Yaani dada sikujua vizuri.
Masai, ondoka.
Nitakuja kufanya nini?
Yaani wewe nikikuona mahali popote 8,000 yangu.
Hebu toka bwana, toka. Kunguni wewe.
Kunguni baba yako.
Yaani sikia sasa nimetoka huko juu huko. Sasa kuna mvua, gari chafu.
Ndio.
Nikasemaje bwana? Hebu osheni ile gari, si ndio? Alafu mlete pale baadaye.
Mimi nimewakuta ndio pale wawili na yeye akaniambia ndo mwenye gari mmoja ndo anaosha alikuwa aosha kwa akasimama tu.
Mwenye gari yule. Na shepu ile mdizi. Ana gari yule.
Yeye leo nimejua kucheka jamani.
Wewe mhudumu, achana naye kwanza.
Kwa hiyo unafanya juu gari hajatakata.
Achana naye. Kaa hapa. Tuagize vyetu tule tuondoke zetu. Tena wewe mbona umekuja wakati mwafaka, wakati wa mvua.
Nashangaa hata hujaagiza chochote umekaa kizembe.
Umeenda na wakati eh?
Mbona hujaagiza chochote?
Hamna, wamechelewa kwa nani siku tanyama huku jikoni huku. Kwa hapa ndo nasubiria.